Sema
Nataka tu utupe ambacho umekiona leo ambao ni kitu cha kihistoria kwa mpira wa Tanzania.
mimi nitaungana na Watanzania wote kuisema kwa sauti kauli ambayo watu wengi wanaisema kimya kimya. Unajua kuna ukweli ambao watu wanaosema kimya kimya, lakini mimi nitausema kwa sauti. Katika mwaka au katika kipindi nchi yetu imepata baraka kwenye football ni uongozi huu wa TFF ambao tuko nao. Ndugu yetu Wallace Karia anafanya mambo mengi mazuri ambayo watu wengi wanapata shida kuyasema kwa sauti. Na yeye Mwenyezi Mungu anavyomnyooshea hatumii kinywa chake kwenye kuelezea utendaji wake, anatumia vitendo. Timu zetu zina qualify, ligi yetu inakuwa bora, mikataba mikubwa mikubwa inaingia kwenye mpira wetu. Tafsiri yake ni kwamba TFF kama taasisi imenyooka na Mwenyezi Mungu siku zote yuko na watu ambao wamenyooka. Kwa hiyo nimpongeze sana rais wetu wa TFF ndugu Wallace Karia, pongeze pia kamati yake ya utendaji, katibu mkuu wa TFF ndugu Wilfred Kidao. Hakika wanaipeleka Tanzania kwenye ramani nyingine ya kisoka. Tumepata mkataba na Sunderland, of course mara ya kwanza bilioni 3 hii imekuja na ni kwa miaka 5. Mkataba umechambuliwa vizuri pale kwamba kuna fedha ambayo itakuwa wanachukuliwa wao kila ambako timu inakwenda kwenye mashindano, lakini pia kit itakuwa zinatolewa kwa timu zetu za taifa. Hili ni jambo kubwa sana, na si tu kwenye kuongeza thamani ya jezi, lakini pia kusaidia TFF kwenye mfuko wake wa kuziendesha hizi timu kwenye mashindano. Hii hela kama walivyochanganua pale rais wa TFF itakuwa inachukuliwa, tunakwenda kwenye AFCON, panavutwa kibunda, kinaongezewa pale, kinakwenda. Hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye national team, kina Dickson Job, kina Bakari Mwamnyeto, wanahitaji mafungu kama haya yawe mengi, twende tukapambane kule AFCON. Tumeshacheza mara mbili, hii ni mara ya tatu tumequalify, lazima twende kitofauti. Tunaanzia kwenye mtoko wa jezi ambao tutakuwa nao, alafu tutakwenda kwenye matokeo. Kwa hiyo jezi imetuletea mtoko mzuri, alafu tutakwenda kupata matokeo tukiwa na pesa ya kutosha.
Damas Ndumbaro, waziri mpya kabisa kwenye Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, amegusia kwamba wachezaji wa kigeni waje tu ili wawachemshe wachezaji wetu wa ndani na kupata kilicho bora.
Yes, ni maoni ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ni kiongozi wetu na naamini wanaohusika na hilo jambo wamemsikia vizuri Mheshimiwa Waziri akizungumza. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu siwezi sana kulisemea na bakia kuheshimu maoni yake ambayo ameyatoa. Kwa hiyo wanaohusika kwenye kusikiliza maoni ya Mheshimiwa Waziri kwenda kwenye utendaji, basi fursa iko wazi.
Safari hii wanasema kwamba hatuendi tena kushiriki, tunakwenda kushindana kwenye AFCON ya pale Cote d'Ivoire ama Ivory Coast.
Na ndio dua ya kila Mtanzania, ndio dua ya kila Mtanzania kuona timu yetu ifike kwenye mashindano makubwa na tufanye vizuri. Mara nyingi tumekuwa tukienda, unajua hata qualification zetu ukifuatilia vizuri, msimu tumeenda na pointi 8. Hatujawahi ujue kupata juu ya pointi 8. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata pointi 8 tunatoa kwa sababu ushiriki wa timu pia ulikuwa mdogo. Safari timu zimeongezwa, kwa hiyo zile 8 zinakuchukua kwenda mbele. Kwa hiyo mimi natamani kwanza Watanzania tuelewe kwamba kufuzu kwenyewe tu kwenda AFCON sisi ni mchakato ambao inabidi tuanze kusherehekea na kuuzoea. Unajua taifa kama Egypt lenyewe story sio kuqualify. Yaani lenyewe story ni kuchukua ubingwa. Egypt wasipochukua ubingwa wa AFCON ndio inakuwa story. Wakichukua ndio na kawaida. Kwa hiyo sisi kitendo cha kufuzu mara ya tatu tusijifungie milango ya kutokutaka kusherehekea tukaona kwamba tumefanya kitu cha kawaida. Sio kweli. Toka taifa letu limeanzishwa miaka mingi huko nyuma tumecheza mara tatu tu. Na mara tatu hizi mbili ndio zimefuatana hapa. Tumekosa mwaka mmoja, tumerudi mara ya pili. Kwa hiyo bado tupo katika eneo la kusherehekea kwanza kufuzu, alafu tunapofuzu tunakwenda kujifunza kwenye hiyo hatua. Kule shekhe wanakuja watu ambao wana kama unavyoona hii michuano, wanakuja watu ambao unakuta labda 100% ya timu. Msimu uliopita kwenye AFCON walikuwa ni Senegal nafikiri, au Senegal Algeria, ambao hawakuwa na mchezaji yoyote wa ndani ambaye amekuja kucheza yale mashindano. Wote 23 wanatoka nje. Kwa hiyo kule unakutana na watu ambao wana experience kubwa, wana exposure kubwa. Kwa hiyo ukitaka kuseti malengo lazima useti malengo yenye uhalisia. Usiwe kama makolo wanakurupuka na malengo ambayo baadaye wanatafutana. Set malengo yenye uhalisia kwamba sisi tunakwenda kwenye AFCON kwa mara ya tatu, mara ya pili imefatana, basi twendeni pale AFCON tukatoe fursa ya watu kujifunza. Matokeo yakija mazuri kwenye upande wetu, Well and good, tunasema alhamdulillah, lakini kwanza tumefika. Ukiangalia squad yetu hii ambayo imequalify juzi, average age ya kile kikosi inacheza 25. Average age, yani wastani wa umri wa kile kikosi. Maana yake ni kwamba tuna AFCON kama tatu hivi na kile kikosi. Tunaweza tukaenda hii alafu tuka qualify nyingine ya watu wakiwa wako mature enough, tukaenda tukafanya vizuri. Na sasa hivi kwenye level ya club huku hawa wachezaji wanapata mechi nyingi za kimataifa ambazo pia wanazoea. Kwa hiyo tukifika kule, naamini kwa mwaka huu unaokuja wa Ivory Coast, sitaki kujiwekea matarajio makubwa, lakini tukifika tukifanya vizuri sawa, lakini tukitolewa tuende tutafute AFCON inayofuatia tena na tufuzu sasa kwa pointi zaidi ya 8. Pointi 10 unaongoza kundi, unaenda kule unakuwa na confidence kubwa zaidi. Public.
Msemaji.
Tuzo ya msemaji bora pia nimeipata kwa mwezi. Ni kweli hawajaamua tu kutangaza bado, lakini tuzo imenifikia, msemaji bora wa mwezi August. Lakini pia tuzo ya mashabiki bora imetolewa kwa Yanga. Tuzo ya viongozi bora imekuja pia ofisini kwetu. Kesho saa 4 mkiwa na muda mje pale tuwaonyeshe tuzo zilizokuja. Mwezi wa 8 kimsingi umekuwa mwezi wa Young Africans. Kwenye pitch na nje ya pitch umekuwa mwezi wetu, umefanya vizuri sana. Na niwaambie sasa bodi ya ligi, kama kuna uwezekano hizi tuzo wakawasiliana na sisi tuanze majina yapangwe mapema. Kwa sababu wameanza Max, tunajua Max atapiga hat-trick ya hizi tuzo, chukueni maneno yangu, atakuja Profesa Pacome. Pacome kwa mpira ule hakuna namna atamaliza ligi bila tuzo. Profesa Pacome, hakuna namna. Kuna Hafiz Konkoni, itafika mwezi hapa atapiga mabao ya vichwa kama 9 hivi ndani ya mwezi mmoja. Itafika mwezi hapa. Itafika Kennedy Musonda, atakuja Mudathir. Yaani tunaamini mpaka tunafika mwezi wa 5 mwakani Yanga tuna tuzo zote za mwezi, kwa sababu kimsingi hakuna mwezi tutakaoharibu. Hakuna mwezi, tutachukua kila mwezi. Kwa hiyo bodi ya ligi wajiandae. Kazi ni kubadili ile press release ile ibakie vile vile, unaedit tarehe na jina la mtu. Tarehe, lakini timu ni ile ile. Naipongeza Yanga, lakini sasa mchezaji fulani fulani kutoka Yanga, lakini hakutatokea sijui nampongeza nani kutoka sijui Njombe mji, hamna. Pap kutoka Yanga, kutoka Yanga. Kwa hiyo atakuwa sehemu ndogo tu ya kuedit ndugu yangu.
Asante kwa mazungumzo yetu.
Mnaenda Rwanda?
Muhimu, muhimu.
Passport mnazo? Waandishi wote ambao mnataka kwenda Rwanda na mna passport na travel au travel permit, kesho tuwasiliane.
Jumanne.
Kesho lini? Ungesema tu kesho, mpaka tunakaa tumeujaji Jumatatu.
Saa ngapi?
Kesho tuwasiliane.
Kuanzia saa ngapi?
Kesho inaanza saa ngapi? Wewe nipigie simu.
Sawa.
Nipigie saa 6 usiku. Na kama wewe.
Wewe mwenyewe sasa akili yako.